Kwa sababu mwiba hauwezi kuingilia mguuni afu ukatokea mkononi. Mwiba unatokea pale ulipoingilia. Kwa hiyo kuna muda inabidi ufocus kwanza kwenye kuhakikisha kwamba huu mwiba umetoka pale ulipoingilia. Kwa kama ni shida ya kiroho, unatakiwa uhakikishe kwamba imepata solution ya kiroho. Kama una shida ya kiroho alafu unatumia solution za kimwili, una dhambi, you have a sin problem, alafu badala ya kudili na hii sin, badala ya kutoa mwiba hapa mguuni ulikoingilia, wewe unaenda kunywa pombe ili usahau, au unaenda kwenye therapy na kwenye counseling ili uweze kupata msaada wa kisaikolojia. Ujue kwamba hapo unajaribu kutoa mwiba mkononi wakati uliingilia mguuni. A sin problem inahitaji a spiritual solution ambayo ni Yesu Kristo. Alafu baada ya hapo sasa therapy na counseling zita make sense, zitakuwa na maana kwa sababu tayari mzizi wa tatizo umeshatolewa. Ujue kuna muda discipleship ni kama ni picha kama Yesu alivyowaambia wamfungue Lazaro, loose him, baada ya kuwa amefufuliwa, halafu akatoka akiwa bado amefungwa zile sanda za miguuni na mikononi, halafu Yesu akawaambia mfungueni, mwache aende. Sasa huwezi ukitangulia discipleship kabla kwanza ya kuokoka, kabla ya kukutana na Yesu, ni sawa na unaenda kumfungua Lazaro sanda akiwa bado amekufa. Lazaro anatakiwa afufuke kwanza, halafu baada ya hapo anaweza akafunguliwa sasa hizo sanda na leso zilizokuwa amefungwa, halafu akawa huru.